Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Majina naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Dira Mabadiliko, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania. Kuhusu wasilisho ambao nimewasilisha kwa niaba ya chama kama maoni, sisi cha kwanza tumeipongeza serikali kwa sababu ya kuruhusu mchakato wa mabadiliko na maboresho ya sheria mbalimbali, hasa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na muundo wake, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Sisi katika upande wa sheria ya uchaguzi, katika sheria ya uchaguzi sisi tumeunga mkono mswada katika mapendekezo walioyaweka kuhusu namna ya watendaji wake, uteuzi wake na taratibu ambazo zinafanyika kwa ajili ya uteuzi wa watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nini tumefanya hivyo? Maelezo kuhusu wakurugenzi ni mengi, hayana ithibati ya kwamba wanaharibu sana. Mfano, juzi kuna mchangiaji mmoja kiongozi wa chama alisema wazi kwamba mwaka 2015, 2010, 2005 wakurugenzi walikuwa wamesimamia uchaguzi, lakini watu walipata haki zao, ziliundwa halmashauri, walipata ubunge. Mpaka Jakaya Kikwete anatoka madarakani kulikuwa na wabunge 130 jumla katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao zaidi ya wabunge 90 wametokana na uchaguzi. Kwa hiyo ukurugenzi, neno ukurugenzi sio tatizo la uchaguzi. Uchaguzi wetu tatizo lake ni utashi wa wanaopata nafasi. Kwa hiyo sio swala la mtu kuitwa mkurugenzi ndio mharibifu wa uchaguzi. Kwa hiyo mimi naungana na mswada kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia chaguzi mbalimbali kwa sababu waliwahi kufanya vizuri. Tunachozungumza sasa ni hao wanaoteuliwa wawe na utashi wa usimamizi, waweze kutoa matokeo chanya kama 2010, 2005 na 2025. Shida imeanza mwaka 2020. Ndio tukaona wakurugenzi ni tatizo kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi, hakukuwa na fair kwenye chaguzi. Kwa hiyo tunaiomba sasa hawa ambao watateuliwa kushika nafasi wawe na utashi wa kutoa matokeo halali ya mtu ambaye atashinda katika chaguzi mbalimbali kuanzia ubunge, udiwani na hata urais. Lakini kisheria mkurugenzi anapoapa kuwa msimamizi wa uchaguzi, sio mkurugenzi, anaitwa msimamizi wa uchaguzi. Lakini sheria ile kifungu namba 6 kifungu cha kwanza na cha pili kimetoa fursa ya mtu mwingine kupata hiyo nafasi, sio mkurugenzi peke yake. Kwa hiyo sheria yenyewe na mswada wenyewe umetoa mlango wa kuweza kupata wasimamizi wa uchaguzi wengine tofauti na majina ya wakurugenzi.
Hii sheria hii tunayoijadili sasa hivi, mswada huu wa Tume ya Uchaguzi pamoja na vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa na sheria yenyewe ya uchaguzi, ni mchakato wa muda mrefu. Kwa wale vijana ni kwamba jambo hili sisi tumeanza nalo mwaka 91. Mwaka 91 tulikuwa na mkutano pale Diamond Jubilee tarehe 6 mwezi wa 11, ndipo tulipodai vyama vya siasa virejeshwe kisheria nchini. Na katika mambo ambayo tuliomba serikali au tulitaka yafanyiwe kazi ni pamoja na kuwa na sheria ya uchaguzi ambayo itahakikisha kwamba chaguzi ambazo zinafanyika nchini zimeendeshwa katika hali ambayo wananchi watapewa nafasi ya kuweza kufanya uchaguzi wa viongozi wale ambao wao wenyewe wananchi wanawataka. Lakini tulizungumza habari ya tume ya uchaguzi. Sasa mimi nilichosema leo na nilikisisitiza sana kwamba nimesikia baadhi ya viongozi na bahati mbaya viongozi wenzangu wa upinzani wakitoa ushauri, kwanza wakizungumza kwa lugha kali kabisa kwamba hii sheria ni utani kwa demokrasia, hii sheria haina chochote, hii sheria ni upuuzi. Hapana. Kwa sababu hii sheria ni matokeo ya kazi ya miaka 33.
Wamepita marais katika mfumo huu, Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli, hawakugusa hii sheria. Lakini Rais Samia alipoingia madarakani, mtakumbuka kama mna kumbukumbu sahihi, alisema nataka kufungua ukurasa mpya katika siasa za nchi hii. Na mimi naona pamoja na yote ambayo yanasemwa, yale ya 4Rs na nini na nini, ukurasa mpya ni hii sheria ya uchaguzi, tume ya uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi ni maendeleo. Bila kuwa na uchaguzi unaofaa, yani nchi huwezi, nchi lazima itadumaa tu, kwa sababu watu ambao hawakubaliki, watu ambao hawana malengo, watu ambao sio wazalendo wanaweza wakaingia kutuongoza.
Katika sheria hizi zote tatu zimetambua namna ambavyo ni muhimu sheria ziweke msingi wa kuimarisha usawa wa kijinsia pamoja na ujumuishaji wa makundi maalum, kwa maana ya kwamba tunatarajia sheria hizi zitakapokuwa zimepita na kuwa sheria rasmi, basi katika chaguzi za 2024 pamoja chaguzi za serikali za mitaa 2024 pamoja na chaguzi mkuu wa 2025 tutaona uwakilishi mkubwa zaidi wa wanawake, tutaona namna ambavyo wanawake watajitokeza wengi zaidi na namna ambavyo pia wanawake wataendelea kupewa fursa ya kuweza kushindana, wataweza kupewa fursa ya kuweza kuongeza wigo wa uwakilishi. Maanake kama tunataka kufikia 50 kwa 50 iwe ni ndani ya bunge, basi ni dhahiri wako wanawake ambao wanawake wengi zaidi wanahitaji kwenda kugombea kwenye majimbo, vivyo hivyo kwenye ngazi ya udiwani, vivyo hivyo pia kwenye ngazi ya serikali, kwenye ngazi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaziishi zile R4, lakini muhimu zaidi ile R ya mwisho ambayo tuseme baada ya yote haya tunajenga upya. Ni dhahiri tutakavyokuwa na miswada hii ya sheria itakavyokuwa imepita, ina maana tunakwenda kuijenga upya, tunaisuka upya Tanzania yetu na tutaweza kufikia maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, ikiwemo pia na maendeleo katika maeneo mbalimbali ambayo serikali inafanya, lakini kwa kushirikiana kwa wadau.
Mswada huu kuwekwa kwa bunge ili kutoa uhuru na kuboresha sehemu hii muhimu katika katiba yetu. Rais anajali sana ushirikishwaji wa kiutawala pale ambapo watu na jambo hawafurahii, kuwapatia nafasi ya kutoa maoni na kufanya marekebisho. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana, na tunamshukuru na kumpongeza kwa juhudi kubwa kwa jambo hili ambalo ni nyeti na ngumu na yenye umuhimu wake. Jambo la pili, nimeona swala la wakurugenzi limekuwa likitajwa, lakini nataka niseme wakurugenzi wamekuwa watendaji wakuu na wa kuaminika katika serikali kwa muda mrefu, na kwa hiyo bado watabaki kuwa watu bora na muhimu, na ni imani yangu ya kwamba waliaminika watabaki kuaminika. Mimi nashukuru sana nikisema kile kitakachoendelea kitaleta manufaa makubwa kwa taifa letu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.